Na Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 6. Genèse 49:3, Deutéronome 33:6.
Tuongoze usomi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Rubeni, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza,
Ndiyo.
uwezo wangu na mwanzo wa nguvu zangu,
Yakobo uliko natapa Rubeni mtoto wake, ndiyo.
mkubwa kwa heshima,
Ase Rubeni wako mkubwa kwa heshima,
mkubwa kwa umri,
tena mkubwa kwa umri,
mwenye kugeuka kama maji,
unatikisa maji.
hutakuwa na ukubwa,
Sikia sasa, alishamutapa kisha namaliza mubaya. Kwa banaanza mzuri na wewe banakuinua, kumbe ni kukuinua ya kukutukana. Alishamutapa, wewe njoo nguvu zangu, mkubwa kwa miaka, unatikisika saa mai, lakini anamaliza hautakuwa na bukubwa. Juu ya nini?
kwa sababu umepanda kwa kitanda changu, kwa sababu umepanda kwa kitanda cha baba yako, halafu umekichafua, akapanda kwa malalo yangu.
Na ndio. Amen. Achia pale papa. Kumbukumbu la Torati. Kinataelewe kama sekonde kidogo.
Amen.
Maana ndakupa historia ya Rubeni kisha binaharibika.
6 inasema hivi: Rubeni aishi.
33:6. Ndio. Musa huyu iko nasema.
Haleluya.
Baba alisema Rubeni hatakuwa na ukubwa.
Ndiyo,
Lakini mtumishi wa Mungu anasema Rubeni aishi.
aishi. Haleluya. Wala asife.
Amen.
Amen.
Tushangilie neno la Bwana.
Amen.
Salimia jirani mwambie kwenye jamii yaribisha,
Yenye jamii iliharibisha.
watumishi wa Mungu watatengeneza.
Daktari anapta pasula.
Ngwani kupatia hadisi ya Rubeni mu 5 minutes.
Voilà.
Ndajikaza ni kupatie synthèse ya Rubeni sa mwalimu.
Yes.
Rubeni maana yake kuona, njo maana ya Rubeni. Ni mtoto wa kwanza wa Yakobo. Lea njo mama yake. Huyu mtoto alizaliwa na mwanamke mwenye alikuwa hapendewe sana. Mara mingi kwa kuzaraulika njo Mungu anakiaka heshimisha. Ukiona chakula yako ni mazarau, jua kama pia chakula yako itakuwa kaheshima. Rubeni huyu hakuwa na probleme na mtu. Hakufanya makosa mingi sana. Kosa moja tu njo alifanyaka, na ni ya kulala na bibi ya baba yake. Sikia watoto wasema, Maandiko nasema Yakobo sana oa, anaoa mwanamke mbili, anabapania mali. Kila mwanamke akakuwa anamletea nyongezo ya mwanamke. Akakuwa na banamke ine, Lea, Rachel, Bila na Zilpa. Bote walikuwa babibi ya Yakobo. Mwanzo 35 mstari wa 22. Yakobo sijua aliendaka wapi. Bila bibi ya Yakobo. Iko sali kuwaka anapenda Rubeni mtoto wa Yakobo. Unajua kuna kuwa probleme moja yenye sababa anaoa jeune na ni mzee. Na alishakuwa na watoto benye wanakomala. Kama fie hakaze kichwa na haokoki, dega inaweza tokea tu munyumba. Rubeni akaona mama iko orge, akapropose mama, mama kaitika. Sasa makosa ya Rubeni, akazini na bibi ya baba yake kukitanda ya baba yake. Mzee Yakobo akarudia, akajua kama mtoto wangu alipanda kukitanda yangu na bibi yangu. Yakobo akafanya sambla, akaweka.
Ruben akajua mzee hakunishirikia, maana mzee alishanielewa. Hange na mtu mwenye anawezi jua probleme kwako na nainyamanzi. Huyo anakuwaka na bulozi ya mubaya. Omwe mwenye anasirikaka na kuambia ile ile sana kolere naishi. Pali ya kuishi na mtu mwenye anawekaka visirani. Ukiolewa au wewe wa hivi nakwambia utateseka. Munakuwa mwisha fa miaka 10 nakwambia unakumbuka ile mwaka ulinikosea aka na aka na aka na detail zote. Batu ya hivi wanakuwa na hasira ya mubaya yenye akitenda atafanya mbaya. Mungu akutenge na kila mwenye ataweka conflict kwako kwa jina la Yesu. Rubeni akajua vitu viko bien, vya alishaelewa ile bilifika vimepita. Ni Biblia. Miaka ikapita. Yakobo akazala Yusufu, akapenda Yusufu. Yusufu anakuwa na miaka 17. Bandugu yake na Yusufu bakamchukia. Wakati banapanga bamuue, Rubeni alishachange. Rubeni akaambia bandugu yake, tusiue ndugu yetu, tusibebe damu yake kukichwa yetu. Unaona kama Rubeni akabadilika. Maana mtu anaweza kuwa mubaya lakini anabadilikaka. Ambia jirani, mtu anaweza badilika. Mwambie bien, Mungu anabadilishaka maisha ya mtu. Usiendelee hukumu mtu juu ya vibaya vyenye alikuwa amo jana. Leo anaweza badilika kwa Yesu na waziana tu mabaya. Ruben akaambia wadogo yake, juu ya nini tuue ndugu yetu? Tusimuue. Maandiko nasema Ruben akamwambia sitaki mumuue. Akatoka kaenda. Sa Ruben anarudia akakutana balishauzisha Yusufu zamani. Na balisha twala nguo yake, balisha uwa nyama, balisha itia damu. Ase Rubeni juu ya hasira kapasua mavazi. Akasema kwa nini mmefanya kitendo hiki na niliwakataza? Manake Ruben anajua hata kama nilikoseaka baba, siwezi endelea kuharibisha confiance yangu kwa baba juu Yusufu njo mtoto mwe papa anapendaka. Siwezi kuwa nilikoseaka baba kwa kuzini na mama, kisha tena leo niingie mconciliable ya kuharibisha maisha ya mtoto mwanapendaka. Tuko pamoja. Habari zikafika bakadanganya Yakobo, miaka ikapita. Kisha miaka 13 njala inakamata dunia yote. Yakobo akatuma watoto yake wa 10 baende tafuta chakula Misri. Bakaonana na Yusufu na bajue kama ni Yusufu. Yusufu naye njo nani akabapitisha mu vipindi moya, vipimo moya, Mwanzo 42. Vipimo moya ya grave. Aseme akaanza baambiambia kubapiesha na jifasa hajue lugha, apre kujifasa mwenye ajue lugha, akasema bapatie chakula, akawapatia. Saba alibafungia mizigo, akatia mkikombe mizigo yao kikombe ya dhahabu mizigo ya mtu moya, bakababana kule, akasema muko ba mwizi. Normalement mwile ma discussion zote njo Rubeni akakia conclure que kama hivi vinatufikia ni juu tuliua ndugu yetu. Njo Ruben akasema mule mule mu Egypte kwa Yusufu, akasema hamuone badogo yangu kama mlifahamu baya, nilibakatazaka msiue ndugu yetu, ona hasa vilifika. Autrement dit, nani Ruben hakujuaka kama bandugu yake habakuua Yusufu. Yalijuaka kama bandugu yake balimuuaka na bakamudanganya se balimuua. Sijui kama unanisikia. Ikabakia kilonda. Njo Ruben anasema maana leo kama tunateseka ni juu ya vyenye nilibakatazaka msifanye. Ile ikapita, Yusufu akabambia, akabapiege mingi ule ndugu yenu biko ae. Yusufu akakia akabambia au finish que baba yenu iko hapa, se baba yetu alibakia Kanana, mwende muniletee mtoto mwenye iko naye, njo Benjamin. Ruben njo akasema vie mzee, ukisema tuende leta ule njo mwenye anabakia roho ya baba yetu, manake tutakuwa tumeua baba yetu. Njo akasema mwende kule, mimi nabakia na Simeoni na mfunga huku, sasa mutaleta Benjamin njo ndafungula huyu. Maandiko nasema bakafunga Simeon prison. Rubeni yeye peke akaenda kwa baba yake Yakobo, akamwambia mzee, kule tumepata probleme mebiko na besoin tushuke na Benjamin. Yakobo akasema siwezi itika, mulinibeba wa kwanza, Tena muninyang'anye usiwezi itika. Sikia kilapo ya Rubeni. Rubeni akasema, vie kama sikurudishie huyu mtoto wako, ndaitika ubebe bangu. Baba bebi hata utumwa. Maana Rubeni juu ya kubadilika iko tayari asilumize roho ya mwingine, umwapoteze yake na mwingine akuwe bien. Na Yakobo akamwachia Rubeni Benjamin. Rubeni akashuka na Benjamin Egypte. Na mwisho na mwisho tunajua vilikuwaka, bakakuyaka ambia Yakobo kama Yosefu hayakufaka angali mzima. Miaka inapita, Yakobo anashuka Misri, alishazeeka, anataka asabariki watoto yake. Akabaikalisha wote, akasema mkusanyike watoto yangu, leo ndawabariki, nibaambie vyenye vitafikaka. Akaanza na Rubeni, akaanza tapa Rubeni. O Rubeni, mtoto wangu wa kwanza, wewe ni mwenye nguvu sana, mwenye nguvu tena mkubwa kwa miaka. Wewe ukisimama unatingizikaka samai. Anamtapa sana, kisha akamwambia malgre vile vyote vya mimi nakutapa, hakuna hata kimoyo utapata. Wewe hautapata mkubwa. Ye njo fisi eneme bakamuima mkubwa. Kisha Rubeni akamwambia vie, ayo unaweza nifanyizia vya hivi, sitapata mkubwa juu ya nini? Njoo babake akamwambia, unakumbuka hata nilinyamazaka swali panda kitanda yangu kalala na bibi yangu, mimi ningali na ile visirani, leo hautapata mkubwa. Njoo Rubeni akavunjika, vie miaka yote angali naweka kile visirani. Na vikakuwa vile. Tena laana wanapatia Rubeni haishe kwa Rubeni, ikakuwa kabila yote na watoto ya Rubeni bakakuwa naishi hawawezi kuwa bakubwa na hao njo bazaliwa ya kwanza. Niko naongea na wenye balikuwa na hatima kubwa sana, lakini roho mubaya ya bamujamaa bakafungaka maisha yako. Hii magharibi sai Mungu wa mbinguni anatabadilisha mambo. Yakobo akakufa, ile neno ikabakia ikakuwa na peze juu ya Rubeni na watoto yake. Miaka zikapita, zaidi ya miaka 400 zikafanyika. Apre miaka 400 Mungu akasimamisha mtumishi mmoja jina yake Musa. Musa akatosha Israeli utumwani, akawapeleka jangwani. Walipofika jangwani, wanafika pale mbonde ya Moabu, kumulima wa Nebo. Musa naye akajua, mie niko mtumishi wa Mungu. Kama baba yetu Yakobo tate yetu mbele ya kufa alibarikiaka watoto, na mie mtumishi wa Mungu mbele nikufe, ilifo nibarikie taifa. Manake mubyenye tate alisemaka kama alifanya maerere, mie sa mtumishi wa Mungu ninakia babariki na nikorije maerere. Rubeni, maandiko nasema Musa akaanza bariki sana, anza bariki ule ule mwe walisema hata kuwawa kwanza, njo mwenye Musa mtumishi wa Mungu akaanzia yako. Akasema Rubeni uko wapi? Taifa Rubeni asesi hapa. Musa akasema mimi najua walisema mko wa mwisho hamutapataka mkubwa, lakini kama mtumishi wa Mungu mie Musa mimi nasema Rubeni asikufe, Rubeni aishi na taifa lake liwe kubwa. Inamaanisha nini? Kama Yakobo alilainiaka Rubeni, kama Yakobo aliimaka Rubeni mkubwa, mie Musa mtumishi wa Mungu mimi nakuya kosoa neno ya Baba na mimi naweka baraka kama mtumishi wa Mungu. Juu ya hii madhabahu mimi natabiria mtu mmoja kama mpakaliwa mafuta wa Bwana, najiunga na upako ya wazee hapa. Niko nasema juu ya kinywa yako na juu ya maisha yako. Sijui wapi balilogeaka maisha yako, lakini saa hii ninatangaza hautalogewa, unabarikiwa. Unanipa amena, zile baraka zikufuate. Kama balilogaka buchuruzi yako, mimi nasema buchuruzi yako itaendelea. Kama balilogaka ndoa yako, mimi nafungula ndoa yako kwa jina la Yesu.
Mtumishi wa Mungu ni zaidi ya mzazi. Ninachopenda maandiko nasema heshimu baba na mama, lakini juu ya watumishi wanasema wanastahili heshima mara ngapi? Kama baba alikupatia laana moya, mimi nakupatia double ya baraka kwa jina la Yesu. Unasema amena, ubarikiwe maradufu. Mungu akikupatia nyumba sikupatie moya, atakupatia manyumba. Akikupatia kazi sikuwe moya, akupe makazi. Akikupatia raha sikuwe moya, akupatie furaha furaha. Fasi yote baliloga maisha yako, mina efase ile ulozi, minaandika baraka. Wewe ni mubarikiwa, wewe utaendelea, wewe utasitawi, wewe utashuhudia, wewe utapanda. Oh, Rubeni hauko wa kwanza, bile ni vya Ancien Testament, bile ni vya mzee Yakobo. Kila laana ya kizee ilikuwa natembea kwa maisha yako, mina ilaani leo na mina bariki maisha yako. Oh, bazazi balilogaka, leo lazima ubarikiwe. Anayesema amina, baraka ziambatane na maisha yake. Balichezea maisha yako siku za kutosha. Niko nasema banaacha sasa, hautachezewa tena pale. Maandiko yanasema wazazi wetu walifanya mambo hawako tena, nisie watoto njo tunateseka. Leo hautateseka tena. Vya wazazi yako walifanyaka vinabakia nao, wewe unafunguliwa. Naona mtu Mungu anafungua watu hapa, anafungua ndoa za watu hapa, anafungua témoignage za watu hapa. Kama balifunga saison yako, kama mtumishi wa Mungu, mimi naifungula. Mimi siko naongea na wewe sa enchanteur, siko naongea na wewe sa diseur de bonne aventure, siko naongea na wewe sa medium, siko naongea na wewe sa vile mulozi, siongea na wewe sa mfumu, naongea na wewe kama mtumishi aliyepakwa mafuta matakatifu. Ninatangaza ulikolainiwa barikiwa, ulikofungwa funguliwa, ulipozuilika endelea mbele. Kila fasi walitia mipaka, nafungua mipaka. Nasema mipaka inafunguka. Piga jirani mwambie, hatukukuwaka saba wazazi balisema vya mubaya, hatukukuwaka saba tate balisemaka. Kale katate yako kekalikufaka kakabeba sura yako. Leo mimi naenda kazi kula kwa bali kazi kaka na kanyanganya kila kiako, rudishiwa hayo kwa jina la Yesu. Niko naongea na Yakobo moya hapa. Uliima Rubeni bukubwa, Musa satakuya hata malizia kurubeni, ataanzia kumwenyolitia nyuma. Kila mwenye alikuwa nyuma Mungu amtie mbele. Oh la la, kuwa mbele mkila kitu, mbele munguvu, mbele muushuhuda, mbele mu mafanikio, mbele mu maendeleo, kuwa kusafiri, kuwa mbele. Ninavuta via mediocrité ku maisha yako, naandika via excellence. Unanipa amena tatu, Bwana analifanya kwa maisha yako. Mungu wa MCPM anadefie kila neno ya laana yenye lisemewaka. Ikuwa ulifanyaka vitu au haukuvifanyaka, mimi sijue ile, mimi nakutosha mwile mateso. Niko natafuta nani alifunga ndoa yako. Mimi namtafuta, niko namtafuta, mimi namuona, atoshe, atoke, anipatie ndoa yako, akurudishie hayo sai. Ambia jirani, mwambie tu jirani, tunazika wazazi na vyabo vya mubaya, si tutaishi vya mzuri. Oh, mimi naona vile Mungu anarudisha watu moya muhaki yao. Mungu anarudisha watu moya muhaki yao. Hautakuwa tena wa nyuma, unakuwa wa mbele. Yakobo ndiye alikurudisha nyuma, Musa anakurudisha mbele. Rudia mbele kwa jina la Yesu. Ndio maana mwenye aliikala kufasi yako hautamwambia atoke. Presence yako yo peke inamuhamisha. Kila mwenye alikala fasi yako alikuwa locataire, atoke. Ona, fanya geste, utosha, fukuza yeyote mwenye alikala fasi yako.